Kabisa ndugu zangu.
Si tumekuzoea kwenye movie, kwenye ngumi huku, kumbe pia upo.
Mimi kote kote nipo yani, mimi kwenye mpira, kwenye ngumi, kwenye mieleka, yani kwenye kila kitu mimi nipo. Yani sehemu yote inapo kuwepo burudani mimi nikosi.
Kwenye mechi ya Simba na Yanga ya mashabiki ulikuwa kipa pale, lakini mlifungwa na leo pia tumekuona kwenye mchezo wa ngumi Mwakinyo kashinda.
Mimi sikufungwa, mimi nimeondoka na clean sheet. Sasa mimi nimefungwa wapi? Aliyofungwa ni goalkeeper aliyeingia. Mimi nilikuwepo ni brother vipi? Au kuwepo?
Lakini si ni wewe ni ulikuwa shabiki wa Yanga?
Aha, kwamba timu yetu imefungwa. Sawa, ni matokeo ya mchezo, lakini lawama nyingi ziendee kwa nani? Kwa mwamuzi. Uliona tulipata penalty ya kwanza ya wazi, au sio bwana? Refa akakataa, tukapata penalty ya pili, refa alikataa, ya tatu pia penalty, refa akakataa. Na ndio maana unaona mashabiki wakakataa tusiendelee na mechi.
Okay. Leo pambano la Mwakinyo umelionaje?
Kiukweli pambano lilikuwa zuri. Pambano lilikuwa zuri, lakini kitu kimoja tu nataka niwaombe mapromota. Mwakinyo ni bondia mzuri sana. Sana. Sawa eh? Mwakinyo ni bondia mzuri mno. Na ni sifa kwetu sisi wa Tanzania. Au sio bana, ni kitu cha kujivunia sisi wa Tanzania. Lakini mapromota wamletee Mwakinyo bondia ambao wataweza kumchallenge ili Mwakinyo aendelee kuwa bora na aonekane kuwa bora. Lazima apambane na watu walio bora. Sawa? Kwa sababu leo Mwakinyo kashinda kwa raundi ya pili sekunde za mwanzo, si ndio? Watani wake au washindani wake lazima watazungumza. Hawatoangalia uwezo wa Mwakinyo aliokuwa nao. Watazungumza, watasema bondia aliyeletwa ni dhaifu. Sawa? Kwa sababu raundi ya kwanza bondia hajarusha ngumi. Raundi ya pili chembe kidevu kakaa chini. Uchanaelewa? Lakini watu hawatoangalia nini? Kwamba Mwakinyo alikuwa na uwezo mzuri. Wataangalia tu, watasema bondia aliyoletwa hakuwa mzuri.
Na si kwamba tuseme kwamba Mwakinyo ni yuko vizuri zaidi, ana ubora mkubwa kwenye fighting.
Ndio hicho nachokisema, ndio maana nikakwambiaje kwamba anatakiwa Mwakinyo aletewe bondia ambaye yuko katika level yake ili tuweze kuona uwezo mzuri wa Mwakinyo. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mike Tyson sisi tuliomuona akipigana, ambayo tulikuwa tunakesha macho. Au sio bwana? Alikuwa anakutana na mabondia wazuri wanamchallenge, au sio bwana? Na wengine walikuwa wanampiga. Ushaelewa? Kwa sababu ukiona Mike leo amevuka raundi ya tatu, basi kuna hatihati yeye kufanyaje? Kushindwa. Au sio bwana? Ule ndio ulikuwa ushindani. Si unanielewa? Leo Mwakinyo leo pambano la tatu hili. Au sio bwana? Anashinda, lakini tunaona yes, tunataka tupate. Unakumbuka kule aliposhindana na Uingereza? Muona yule bondia? Tunataka level zile ili aweze kuonekana Mwakinyo original, tupate bondia mzuri kwa Mwakinyo.
Lakini sasa Mwakinyo amekuwa mara zote bora akipigana hata pia na wale wa Kongo na Mkongomani, aliweza kuonesha fighting nzuri, lakini huyu Nigeria tunajuaje kama Nigeria huyu si mzuri sana kwa huko kwao?
Ndio maana nikasemaje, yawezekana alikuwa ni mzuri, labda kujiandaa vizuri wakati anakuja kucheza na Mwakinyo, kwa sababu kwa rekodi yule jamaa hajapigwa hata pambano moja, amesuluhu, alibaki yote kashinda, si ndio? Sasa tulikuwa tunataraji kuona kwamba anakuja kumchallenge Mwakinyo, lakini hakuonyesha kile ambacho sisi tulikuwa tumefanyaje, tumekitarajia kwake.
Sasa we ni mabondia wapi ambao unatamani wacheze na Mwakinyo? Mwakinyo atakuwa zaidi.
Aje tu bondia wazuri. Kwa mfano huku Filipino kuna mabondia wazuri, hapa Amerika Kusini kuna mabondia wazuri. Juzi juzi hapa kuna pambano lilichezwa na Wahindi, unakumbuka?
Mexico pia.
Mexico kuna mabondia wazuri, kuna Wahindi wanapigana vizuri zaidi, lakini mabondia wengine hawa bana.
Lakini Mwakinyo yeye anaangalia atakayecheza linki yake iweze kukua.
Sahihi, sikatai. Yaani sikatai, yaani yote sikatai. Yaani mimi niko upande wa Mwakinyo. Sawa, niko upande wa Mwakinyo. Promoter, linganisha basi hadhi yetu.
Sawa.
Yaani sio kwamba sio kila bondia tu sisi tuweze kupigana naye.
Mimi pia nizungumza kitu kimoja.
Utatamani siku moja na wewe promoter hivi?
Sijataraji wala sijafikiria. Labda hilo nichukue wazo lako.
Inabidi ulichukue kwa sababu una maono mazuri kwenye mchezo wa ngumi.
Brother, nimelichukua.
Kwanza brother zangu golikipa anaumwa jamani.
Basi nimelichukua. Sawa.
Kwa hiyo naomba kidogo mimi nimzungumzie. Unajua watu wengi wanaweza wakahisi kama Mwakinyo anabebwa, lakini Mwakinyo ana uwezo brother.
Baba, shukrani sana.
Unajua ifike wakati mtu atambue thamani na uwezo wa mtu. Mwakinyo uwezo anao. Kuna watu ambao wako against na yeye kwamba labda anapewa mabondia ambao hawana uwezo au wenye viwango vya chini, lakini ifike wakati mtu aelewe na atambue thamani na uwezo wa mtu. Mwakinyo ni champion kabisa na tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante.
Asante pia na wewe, kazi njema, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Respect. Peace out.